Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niwakaribishe tena katika madrasa yetu hii inayokujieni hapa hapa kupitia Naam8 Online TV. Naam8 Online TV ni channel ambayo tumefungua kwa ajili ya kupeana darasa za elimu hii. Naam. Na niwakumbushe tu kusubscribe pamoja na kulike na kushare pamoja na kucomment, ili channel hii au madrasa hii iendelee kudumu, iendelee kuwepo na iweze kuwafikia wale wote ambao walikuwa na uhitaji na elimu hii. Maana yake ni kwamba darasa hii au channel hii tumekuja kwa lengo moja tu la kuwafundisha au kuwaelimisha watu kuhusiana na elimu hii. Maana elimu hii huwezi ukenda haina shule, elimu hii ukenda haina chuo au hakuna mahali ambako inafundishwa isipokuwa huwa inakwenda kwa bishara tu za Mwenyezi Mungu. Manake inakwenda mtu kwa mtu. Labda una mtu ana elimu hii, kwa hiyo uwepo wake kwako unaweza ukajifunza. Kwa hiyo si elimu ambayo iko official sana kufundishwa kila mtu. Kwa hiyo sisi tumekuja ili tumeleta ukombozi kuhusiana na elimu hii kwa wale ambao wanapenda kujifunza, na elimu hii ni nzuri kwa wale ambao watakuwa wazuri, lakini elimu hii itakuwa mbaya kwa wale ambao watakaokuwa wabaya, na sisi huwa hatutaki muwe miongoni mwa hao wabaya. Tunapenda elimu hii itumike vizuri, sio kwa kumfisidi mtu wala sio kwa kumfanyia ubaya mtu, bali kwa ajili ya kujisaidia na kujitatulia matatizo yetu mbalimbali ambayo yamekuwa yakitukabili kila siku. Na baada ya kusema hivyo, naomba moja kwa moja nikukaribishe katika darasa hii na somo letu la leo. Tutaendelea katika ule mwendelezo wa kuelezea herufi. Na somo hili au haya somo hili la hizi herufi unaweza kulipata katika kitabu cha Shamsul Maarifati ambacho ndio hichi kama mnavyokiona. Ndimo zilimotoka ilmu hii ambayo nawaletea leo hii mbele yenu, ilmu ya herufi. Na kwa hiyo leo nitaelezea pale tutaendelea nilipoishia. Nadhani katika kipindi ambacho kilichopita tulifika herufi B ambayo ni sawa na B. Kwa hiyo hii leo hii tuko herufi ya T. Herufi T ni herufi ya tatu katika ule mlolongo wa herufi za alifu zile, na herufi hii ina maajabu makubwa. Herufi hii ina mambo mengi ambayo mtu anaweza akayafanya kupitia herufi hii. Labda kwa kudokeza tu, herufi hii ina uwezo wa kutengeneza mapenzi baina ya mtu na watu. Maana yake herufi hii ina uwezo wa kukufanya kila ambaye anakuona basi akavutiwa na wewe kwa mapenzi yale ya ndani ya moyo, maana yale mapenzi ya kimahaba yale. Herufi hii ina uwezo pia utakapotaka kwamba usionekane, basi herufi hii ina uwezo wa kukuficha na asikuone yoyote yule zaidi ya yule ambaye wewe ndo unataka akuone. Herufi hii pia una uwezo wa kuzuia mvua, kama kwa mfano kama hichi kipindi ambacho kinakuja sasa hivi, herufi hii unaweza kuitumia. Labda una haja yako, mna udhuru wenu, mnataka kufanya udhuru, mnataka kufanya dua, mnataka kufanya kisomo, mnataka kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, lakini changamoto imekuwa mvua, mnaweza mkamuomba Mwenyezi Mungu kupitia herufi hii na ikaweza kusimama mvua katika eneo lenu lile mnalolikusudia. Na leo nitakuja na machache tu, manake yako mengi na siwezi nikayamaliza hata nipewe walau wa miaka 1000 basi sitoweza kuimaliza.
Nitaelezea ndio mpaka pale tutakapofika inshallah. Tuseme inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie, atupe takwa na taufiki ya kujifunza pamoja na kuitumia elimu hii kwa uzuri au katika ile misingi au minajili ile ambayo inaruhusika kisheria. Naam, herufi hii tuanze tu leo na somo au na makusudio yake tunayokusudia. Herufi hii ina idadi yake ni 400 au tarakimu yake ni namba 400. Maanake hata kwa mfano unapokuta herufi hii ukitaka kupiga mahesabu basi herufi hii tarakimu yake ni 400, arbamiati. Naam. Herufi hii kama utachukua ngozi ya mbuzi mwekundu, ngozi ya mbuzi mwekundu dume, ngozi ya mbuzi mwekundu dume, halafu ukaziandika herufi hizi peke yake mara 400 katika ngozi nyekundu ya mbuzi, halafu ngozi hiyo ukenda ukaiweka ukaifukiza kwa mafusho ya ubani, ubani dhukhra. Mafusho huwa yanapatikana katika maduka yote ya dawa za asili na huwa ni rahisi tu. Kwa hiyo isikushughulishe sana unapokuwa unajiuliza mafusho ni nini. Huwa nenda katika maduka ya dawa za asili au maduka ya Kiarabu, waambie tunataka ubani dhukhra, basi watakupatia. Utakapoandika katika ngozi nyekundu kwa kutumia dhaafarani, ambao mfano wa hii napenda kuielezea sana hii kwa sababu imekuwa ikitumika katika maandishi au katika uandishi mwingi tu. Halafu ukainuizia kwamba nataka sehemu yangu hii au kitu changu hichi kisipate gharka ya moto, basi hicho biidhnillahi, kama nyumba, kama chombo, kama meli, kama gari, kama biashara, haitoweza kuingia ajali ya moto hata iweje, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu elimu hii yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo aliyoiteremsha. Kwa hiyo ni kinga dhidi ya gharka ya moto au kuungua moto. Kama kuna watu labda wanakaa mazingira hatarishi kwa ajili ya moto, basi wanaweza wakatumia hii, wakatafuta tu ngozi nyekundu ya mbuzi dume au tunasema beberu mwekundu, ukaandika herufi mara 400 ukafukiza na ubani dhuhra. Na siku ambayo unaweza ukaandika siku hii ni siku ya Alhamisi usiku. Siku ya Alhamisi usiku kama saa 3, saatul mushtara, lakini ya usiku, maana yake siku ya Alhamisi usiku. Ukaandika alafu ukafusha ukaweka sehemu yako, basi hiyo sehemu haitoingia moto mpaka mwisho wa dunia. Na vile vile herufi hii kama utaichukua halafu utaiandika katika jiwe jeusi, hajar aswad, yako mawe ambayo kimaumbile yanakuwa meusi, mfano wa majabari au yale mawe ya pwani au yanokaa kando kando ya bahari yanakuwa meusi, lakini pia yapo mawe ambayo ni meusi, ili mradi tuliwe jiwe jeusi. Yapo mawe meupe, mekundu, ya kijani, ya kila rangi, lakini hapa ilipatikana jiwe jeusi, hajar aswad. Halafu ukaiandika herufi hii mara 4 katika hilo jiwe jeusi, mara 4. Ukiandika herufi hii katika hilo jiwe jeusi mara 4, halafu utafute na kumbi la yale magamba au maganda ya nazi. Unapoikuta nazi juu ya mnazi inakuwa na maganda zake. Kwa hiyo ili ipikiwe lazima imenywe. Sasa yale maganda yake tunaita makumbi sisi kwa Kiswahili cha pwani, lakini yale maganda ya nazi ukishaandika katika hilo jiwe utafukiza kwa ubani, ubani zakar. Hii ni saa yoyote, siku yoyote ambayo tutakuwa una shida yako ya namna hiyo, basi utaandika, halafu utachukua kumbi au hilo ganda la nazi utalifinika, manake utafunika jiwe hili kwa kutumia hilo ganda la nazi. Naam, utaiandika.
Katika hilo jiwe jeusi, na mfano wake mfano tu wa hilo jiwe, tuseme unaweza ukatafuta jiwe kama hili, hili ni jiwe jeusi, unaandika hizo te nne. Ukishaandika kumbi hilo ninalolisema ni hili hapa, humu tayari imeshatoka nazi, kwa hiyo hili ganda lake ndio tunaita kumbi sisi. Kwa hiyo baada ya kuwa ushaandika na ukafusha na ukanuizia ukasema kile unachokusudia, labda Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzuilie mvua mpaka tutakapomaliza shughuli zetu. Alafu ukalichukua hili jiwe ukenda ukalifunika kumbi, na wewe ukanuia ukasema kwamba mimi sifuniki hii dawa bali naifunika hii mvua, au nafunika hili eneo letu hapa lisipigwe na mvua. Basi hakika kwa dawa hiyo haitaweza kuja mvua mpaka mtamaliza shughuli zenu na mpaka uondoe lile kumbi. Haitokuja mvua mpaka yaumul kiyama, isipokuwa mkishamaliza shughuli zenu inabidi muondoe. Tafuta jiwe jeusi, unatafuta na kumbi kama hili, halafu na dhafarani kama hii nyekundu, halafu unatafuta na mafusho ya ubani dhakar. Ubani dhakar unaweza ukaenda tu maduka ya Kiswahili ukaulizia na ukapewa. Kwa hiyo baada ya kuandika hili utaweka chini ya ardhi jiwe ambalo limeandikwa, halafu utaweka kumbi juu yake, maanake utalifunika lile jiwe kwa kumbi. Basi hakika kwa kufanya hivyo haitaweza kuja mvua. Na yote haya ni maajabu au nguvu ambazo zipo katika herufi hizi, katika herufi hii ya te na yeye na maajabu yake. Lakini pia herufi hii kama utachukua karatasi nyeupe mfano hii, halafu ukaziandika herufi hizi 400 siku ya Alhamisi saa 8 mchana 400, halafu ukafukisha kwa udi na kafur, mafusho haya, mafusho ya udi na mafusho ya kafur au karafuu mayiti, vile vipande vyeupe vidogo, ukafukiza karatasi hiyo, halafu ukenda ukaweka katika chombo chako, ikiwa gari, ikiwa markebu jahadhi, ikiwa safina, ikiwa meli, ikiwa dau, ikiwa boti, basi hakika ya chombo hicho hakitaweza kuzama au kupata ajali. Utapoandika 400 katika karatasi nyeupe, halafu ukenda ukafukiza kwa bukhuri ya udi siku ya Alhamisi saa 8 mchana kwa bukhuri ya udi na kafur, halafu ukaweka katika chombo chako. Baada ya kunuia, baada ya kuandika na kunuia, ukaweka katika chombo chako, ikiwa gari, ikiwa meli, chochote kile ambacho huhitaji kipate ajali, basi hakika ya Mwenyezi Mungu ukihifadhi chombo hicho na ajali au na mitihani ya barabarani au ya baharini. Naam, ndugu zangu, naomba tusipoteze muda sana. Labda tu niwaeleze, labda tuishie hapa kwa leo. Kwa ufupi tu nimejaribu kuielezea herufi ya te kama hivi mnavyoiona, na tarakimu yake huwa ni 400, namba yake kubwa. Hata we mwenyewe kama una matatizo yako unaweza ukazitamka tu hizo 400, basi ikaweza kukusaidia. Na iwapo mfano mtu anahitaji labda asionekane, atatakiwa atafute risasi nyeusi. Ukienda maduka ya dawa za Kiswahili au maduka ya asili, risasi nyeupe zinakuwepo. Unaweza kumwambia nipatie risasi, halafu akupatie makal adraku, halafu akupatie miatun sailu, halafu akupatie ubani mweusi, halafu akupatie na sandarusi, mafusho hayo. Halafu ukaandika herufi hizi 400 katika risasi. Katika hiyo risasi, kwa bahati mbaya hapa sina, lakini madukani inapatikana. Ukaandika 400 katika risasi nyeusi, ukafusha na hayo mafusho, hakika hautaweza kuonekana na binadamu yoyote yule isipokuwa kwa yule unayemtaka. Labda nataka niende na shughuli yangu nitaka kufanya, lakini sitaki watu wanione. Kwa hiyo utaandika hiyo, halafu utakuwa nayo. Utatia mfukoni mwako hiyo risasi ambayo umeandika hizo 400 na ukaifusha kwa mafusho hayo, na siku yake Jumamosi, lakini hiyo Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa Kiarabu, manake iwe katika mwezi wa giza. Basi hakika kwa herufi hiyo Hautaweza kuonekana na mtu yoyote, hata uwe mbele yao, hata umkalie mtu, hata uingie kwenye daladala, hata uende sehemu yote ile, hautaonekana mpaka uwe huna lile jiwe, manake mpaka uwe ile risasi mpaka uwe umeiweka nyumbani. Naam, wa hadha salam wal afwa minkum. Niwakumbushe tu kusubscribe, kulike, kucomment katika channel yetu hii ya Naam8 Online TV. Karibuni sana, karibuni tena katika darasa zetu zijazo. Tunajaribu kuendelea taratibu na tutakuja na mambo mbalimbali makubwa makubwa tutayaleta hapa na hatutoficha na tutaweka kwa uwazi kabisa. Kwa wenyewe endeleeni kufuatilia na jaribu kusambazeni video hizi ili ziwafikie watu wengi na channel yetu ipate kukua zaidi. Nami nisiwachoshe, naomba niwatakie siku njema na tujiweke vizuri kwa ajili ya mafundisho yajayo inshallah.